Migogoro ya ardhi sasa hivi imekuwa mingi, lakini hata hivyo niseme pamoja na kuwa mingi, hilo ni tatizo la kitaifa. Sasa hivi karibia duniani kote watu wanazungumziana kuhusiana na migogoro. Lakini ninachoweza kusema kwamba kwa upande wangu, kwa wilaya yetu sasa tunajaribu kwa kiasi kuipunguza punguza taratibu ile migogoro ambayo tulikuta. Lakini hata hivyo bado kuna migogoro ambayo wananchi wenyewe wanapaswa na sisi tuwakumbushe kwamba iko migogoro ambayo inaweza ikalazimika kuwa migogoro, lakini kuna migogoro ambayo wanaisababisha wenyewe wananchi. Kwa mfano, mwananchi anaweza wakatoka wanakijiji tu, kaja tu rafiki, wamemuona kama wao ni rafiki, akaja akamwambia mimi naomba mnipe eneo, nitalihuisha na nitakupeni nitachukua vijana wenu katika kuwaendeleza. Wanafanya wenyewe kienyeji, lakini wanafanya hivyo ndani ya miaka tu 5, 10 tayari migogoro inaanza. Wale wale waliompa wanaanza sasa kuja huku kwenye serikali kuanza kusikitika. Sasa migogoro ya namna hii wanaianzisha wenyewe. Ile kupeana kinyemela bila kufata utaratibu ni tatizo moja kubwa sana. Japo kwa upande mwingine na wao sasa wanajaribu kuona kama kufanya vile ni kurahisisha wao, hasa pale wanapooneshwa pesa mkononi. Lakini wanasahau kwamba hela watatumia, lakini mtu anaweza akageuka jambo dogo lile, lakini baadaye likawa kubwa. Kwa hiyo wito wangu kwangu kwamba wananchi wafate taratibu wanapouziana maeneo, taratibu na sheria lazima zifuatwe za ardhi na sheria zote zinazostahili mpaka mtu kupewa lile. Na mambo, na ni marufuku pia kutumia nafasi hiyo, ama iwe kwa mwekezaji au kwa mwananchi hata wa kawaida ambaye hakusudii kuwekeza, lakini ananunua eneo akijua wazi ananunua kwa mtu ambaye hana utaaluma wa kuuza ardhi. Maana wengine wanatumia nafasi hizo hizo kuwarubuni ama kifedha, kihadaa, baadaye anatengeneza hati ya akijua wazi kwamba anachokifanya si sahihi na kiko nje ya maadili hata kwa Mwenyezi Mungu, basi inakuwa umedhulumu. Sasa tumeyagundua hayo, mengine yanakuwemo, lakini wengine wanatumia fursa hiyo ya kutokujua sheria. Wale ambao wanawauzia wanatumia wao nafasi zile za kutengeneza nyaraka na hati ambazo za kuhushi. Lakini tumeshuhudia pia kuna baadhi ya watu hati zinakuja na wanazikana kwamba saini hizi hazikuwa zetu. Sasa haya ni mambo magumu sana, kwamba hati ya serikali inakuja, unaiona na unamweleza mtu hii ni hati ya serikali, aliyewekeza anakwambia hii ndiyo hati ambayo mmesaini, na pengine amerithi kutoka kwa mrithi, yeye amerithi kutoka kwa mtu mwingine, mwekezaji mwingine, katika kupokelezana vijiti vyao katika uongozi wa kusimamia ama hoteli ama uwekezaji ule. Unakuta yeye anasimama kwenye hati na dokumenti za kisheria ambazo yeye ndo zimempelekea yeye kusimama pale. Lakini kwa bahati mbaya sana mwananchi anakuja anadai madai ya kusema kwamba mimi sijalipwa na mimi sikumbuki kama nimelipwa. Mwekezaji anatoa hati ambayo mwananchi anaikana saini yake mwenyewe. Sasa haya yote yanakuja kwamba vyombo vya kisheria hawakuviweka, maana mnapouziana lazima wawepo mashahidi, mashahidi ambao leo wanatakiwa wawepo na kuwepo kwao maana yake waweze kuthibitisha lile. Lakini hata ushahidi wa kisheria ambao unaonekana, huwezi kusema tu mimi hajanipa au nimempa kwa mdomo mtupu. Lazima kuwe kuna maandishi, lazima kuwe na affidavit ambazo zinaonesha hili.